Barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nataka tupeane taarifa. Sisi wote ni maiti watarajiwa. Kwa hiyo fanya utakavyofanya, uje kwenye muadhara hapa, usije, wewe ni marehemu tu. Sasa inategemea ukifika kaburini Mungu atataka muda wako umeutumia vipi. Kina mama mnanielewa eh? Hakuna mjanja kwamba watu wasikiza maneno ya Mungu mwingine hana habari, alafu wewe unajifanya unacheza hapo, utataka usomee kul Allahu tatu, hazitokusaidia lolote katika maisha yako. Wewe uswali, una habari, wewe siku moja umepoteza muda ukaja ukasikia maneno ya Mungu hapa, alafu unataka upate rehema kaburini. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo pepo ina kazi, na msifikiri labda tumekuja duniani kucheza. Msifikiri labda tumeletwa duniani kuja kucheza. Mungu hawezi kufanya upuuzi. Ni kama vile unazaa mtoto alafu toto lako linakuwa shoga. Yaani unamzaa mtoto alafu linakuwa shoga, unaonaje? Utajisikia raha? Nyie kina mama utasikia raha? Huwezi kusikia raha. Mungu hawezi kufanya upuuzi, yaani akulete duniani, akupe pumzi, akupe starehe, upumue pumzi yake, ule chakula, ulale usingizi, upate ulinzi kwake, alafu amke wewe asubuhi unajiona kama wewe. Haiwezekani. Hakuna mtu anaweza kumlipa mshahara mtu asiyemfanyia kazi. Yupo? Nyie kina mama la kuulizeni, yupo? Hamna. Ukilipwa mshahara umefanya kazi. Na kwa Mungu hivyo hivyo, ukitaka starehe lazima dunia uipe kisogo. Kuna mingine ipo tu inazini, inalawiti, inaiba, inavuta bange, inafanya ushenzi, alafu bado linategemeana kwa Mungu ulisemee, ukatulie kwa amani. Hiyo amani haisaidii kitu kaburini. Kwanza kaburini hamna amani, ule wote ni uongo. Wakikwambia huyo aende akaishi kwa amani kaburini, eti nakuulizeni nyie, kaburini kuna amani? Kuna tani 400 ziko juu ya udongo, hugeuki, huna simu, hupumui, huongei na watoto, huli chipsi, huli ugali, hamna chai. Kuna amani hapo? Acheni kudanganyana, hamna amani. Amani wewe umemfanyia nini Allah? Umemwabudu asubuhi, mchana, magharibi, usiku. Amani utapata kwa sababu kila wakati unakuwa katika ulinzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unavuta bange, mshenzi, muhuni, mwizi, jambazi, tapeli. Yaani wewe kukicha huo nani usemi lolote jambo jema. Hujamtamkia Mwenyezi Mungu jambo jema. Hujamtaja mtume. We kila siku mchezaji mpira ndio unahitaja iko ulimini. Hujawahi kumtaja mtume toka dunia imeumbwa. Kuna mtu mmoja nilimuuliza, Sharifu, Islamu hilo toto la Kiislamu, baba mama Muislamu, niulize eti wewe nguzo za Uislamu ngapi? Likasema eti nategemea ukubwa wa msikiti. Eti ule ukubwa wa msikiti. Haki ya Mungu tena, eti nategemea ukubwa wa msikiti. Akili halina, kama alivyosema Sheikh hapa, linatoboa heleni, vipini, lina kitambaa mfukoni cha Marekani au cha Uingereza. Mtanzania lina kitambaa kinaning'inia cha Marekani au cha Uingereza. Ndio nini sasa? Kuning'iniza kitambaa cha Marekani au Uingereza ndio nini sasa? Eti ndio nini? Yaani sisi tunaiga mila za kishenzi. Mila za kishenzi ndio tunazileta mpaka Kilungule huko. Mila ambazo wala mtume hajazifundisha. Mwenyezi Mungu anamwambia sema, umesema kweli Mtume Muhammad, fateni mila ya baba yenu Ibrahim. Qur'ani 3:95. Yaani tunatakiwa tufate mila ya baba yetu Ibrahim. Baba yetu Ibrahimu alikuwa vipi? Alikuwa mwema, alikuwa na mcha Mungu, alikuwa na mtoto, mtoto ambaye alitaka kumchinja, akasema baba fanya utanikuta inshallah. Yaani aliwafundisha watoto tabia njema.
Amelala siku moja anaota, akamwambia mwanangu njoo, nimeota mimi nakuchinja, unasemaje mwanangu? Mtoto akasema baba, timiza ahadi, utanikuta inshallah. Leo liite itoto mitoto yenu ya Kilungulule, sijui Kilungulule, liambie, mwambie baba yako, aliambie litoto, we baba, leo nimekuota nikuchinje. Utasikia we fala nini, kamchinje baba yako.